عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك يا سيدي يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا سيدتي ومولاتي فاطمة الزهرة، صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا أبا محمد الحسن المجتبى، صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام عليك يا زين العابدين، وعلى عمك أبي فضل العباس ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وقال أيضا وآتيناه الحكم صبيا. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. أطلوا مجلسكم بذكر Muhammad وآل Muhammad. Imam al-Jawad alayhi salam ni imtihanul umma, ni mtihani kwa umma wa Kiislamu na vile vile ni mtihani katika umma wa Kiislamu bil ajma. Tuko kwanza kabisa, kabla ya kumzungumzia al-Imam al-Jawad alayhi salam, tutambue kwamba tuko katika masiku matakatifu, masiku 10 ambayo ni bora na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumzia katika Qur'ani tukufu. Miongoni mwa tafasiri wa layalin ashir ni moja katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja al-Mubaraka, mwezi wa Dhulhijja ambayo kunapatikana ibada adhim na inafanyika moja ya nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, nayo ni kuhiji katika nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akalisemea hilo katika Qur'ani tukufu, akasema walillahi ala nnas hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwamba watu wapate waende kuhiji katika nyumba takatifu, wafanye tawaf, wafanye swala na wafanye ibada na marasimu zote ambazo zinaambatana na hija, ikitanguliwa na umra zote hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema man istataa ilaihi sabilan, yule ambaye atakuwa na uwezo wa kufika katika nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu. Na katika uwezo aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake kwamba njia iwe ni amin, yani njia ya kufikisha katika Baitillahi al-Haram iwe inafikika, pasiwe na majambazi njiani, pasiwe na waporaji, ufike kwa salama pasina kudhurika. Katika miongoni mwa uwezo aliyozungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaweza kuwa kwamba njia inapitika salama, lakini ni mgonjwa, hauna nafasi, hauna uwezo wa kufika kwa sababu wewe ni mgonjwa. Au vile vile unaweza kuwa ni mzima na njia inapitika, lakini hauna mali, hauna uwezo, hauna nauli ya kufikisha, na miongoni mwa sababu zingine ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaka. Kwa hiyo turejee katika haya masiku matukufu inshallah, ili tukifanya hizo ibada ndani ya haya masiku, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba tutakufanya hizo ibada ambazo zimetajwa ndani ya mwezi au katika haya masiku 10, tunakuwa sisi vile vile ni kama vile tumeshirikiana nao katika ibada ya hija katika Baitillahi al-Haram katika mji wa Makka. Imam al-Jawad alayhi salam ni miongoni mwa maimamu ambao wameishi muda mchache, miaka michache, miaka 25, ambaye ameweza kuishi katika mgongo wa dunia. Na Imamu Ridha alayhi salam, Ali bin Musa Ridha, ambaye ni baba yake, na sote tulihudhuria majalisi zake na historia yake angalau hata kidogo tumesikiliza na tulisomewa kwamba ile hadithi ya silsilatu dhahab, kwamba kalimatu la ilaha illa Allah hisni wa man dakhala hisni amina min adhabin, kwamba Imamu Sadiq alayhi salam, hii riwaya ni hadithi aliyosema kwamba ni silsilatu dhahabi, kwamba mpokeaji mzungumzaji ni yeye, lakini mpokeaji imeenda mpaka kwa Jibrail mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kwamba ikaitwa ni silsilatu dhahabi, kwamba wapokezi wake ni thiqa, sio thiqa tu bali ni maasumin, wote ni maimamu na wote ni maasumin, na silsila yake inafika kwa Jibrail kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba alisema kwamba mwenye kuingia katika ngome yangu atakuwa amesalimika na adhabu yangu, na akasema kwamba walakin bisharti wa shurutiha, kwa sharti na masharti yake, wa ana min shurutiha, kwamba yeye Imam Aridha alayhi salam ni miongoni mwa masharti ya kuaminishwa au na kuhifadhiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo kwamba ili uweze kusalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu lazima ukubali na utambue uwepo na uimamu wa al-Imamu Ridha alayhi salam. Ukamkataa Imamu Ridha alayhi salam na ukamkataa na hujamtii na yale ambayo amekuja nayo, utakuwa wewe umeenda kinyume na wala hautokuwa katika ile hadithi ya silsilatu dhahabi. Sasa huyu Imamu Ridha alayhi salam ni baba yake na al-Imam al-Jawad alayhi salam. Wakati Imamu Ridha alayhi salam anaaga dunia kwa kupewa sumu na Daula Bani Abbas na wale watawala waliokuwepo wakati ule, na sote tunatambua kwamba Imamu Ridha, Imamu al-Jawad alayhi salam alikuwa yuko Madina, na Imamu Ridha alayhi salam alikuwa yuko Khurasan ambaye ni Mashhad Irani sasa hivi, ni masafa marefu. Na katika miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoifanya kwa maimamu wetu ni kwamba Imamu al-Jawad alayhi salam ndiye aliyekuja kumwandaa baba yake, maana yake kumuosha, kumvika sanda, kumsalia na kumzika. Alipoulizwa ni namna gani umeweza kutoka mbali kule mpaka kuja katika nini, katika ardhi ya Mashhad mbali, kitu gani amesema kwamba yule ambaye amenifungulia mlango, sababu mlango ulikuwa umefungwa, amenifungulia mlango ndio ambaye amenileta kutoka kule mpaka hapa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo Imam al-Jawad alayhi salam wakati ule alikuwa ni bado mtoto mdogo, alikuwa ni kijana, ni mtoto wa miaka 7, miaka 8. Hii ndio tukasema kwamba ilikuwa ni imtihanul umma, na hasa katika umma tu Shia, katika umma wa Kishia, katika umma wa wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, watu wakawa na tahayari, wakawa na hira, wafanyeje? Wale maulama wakubwa, viongozi wakubwa ambao ni jambo la umma, ni jambo la kitaifa, ni jambo la kiulimwengu. Iweje leo hii mtoto wa miaka 8 Huyu mzee wa miaka ni mzee alafu ni alim, vipi anaweza akakaa nyuma ya mtoto wa miaka 8 na kufuata maamrisho yake? Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zito sana. Na hapo kuna baadhi ya watu wengine katika familia ya Imam alayhi salam, wapo ambao walidai uongozi na uimamu na watu wakatawanyika. Lakini miongoni mwa wafuasi wa Imamu Ridha alayhi salam, pamoja na kwamba Imamu Ridha alayhi salam aliacha ishara na aliacha wasia kwamba uimamu baada yangu ni mtoto wangu al-Imamu al-Jawad, lakini hali ilivyokuja baada ya kufariki Imamu Ridha alayhi salam, na kwamba watu wote warejee kwa imamu wao wa zama ambaye ni al-Imamu al-Jawad alayhi salam, na wakimwangalia kwamba ni mtoto wa miaka 7 miaka 8, kwamba namna gani na nkadu, vipi tutaongozwa au tutakuwa nyuma, tutapata maamrisho kwa huyu mtoto mdogo wa miaka 7 miaka 8. Ndio maana wengine pembeni wakatawanyika, wengine wakadai uimamu. Mmoja katika watoto wa al-Imamu al-Kadhim ambaye ni ami yake na Imamu al-Jawadi alayhi salam, akadai kwamba yeye ndio imamu. Lakini vipi tunaweza tukatambua kwamba Imamu al-Jawadi alayhi salam ndiyo imamu aliyeachwa na Imamu Ridha alayhi salam? Wale wafuasi wa kweli wa Imamu Ridha alayhi salam na ambao walipewa wasia na walisikiliza maneno ya Imamu Ridha alayhi salam kwamba watu waelekee kwa nani, watu wamwelekee nani baada yake yeye, na walitambua kwamba ni al-Imamu Ridha alayhi salam. Lakini pamoja na hivyo walikuwa bado wana qalaq, wana wasiwasi, vipi tunaweza tukalithibitisha hili? Ukatoka wufdi na msafara wa watu mbalimbali kumuuliza al-Imamu Ridha alayhi salam masala, ikiwa kwamba akiweza kuyajibu basi wanaweza kutambua kweli huyu ndio imamu. Wale viongozi na wafuasi walioshiba imani wakawaondolea wasiwasi, wakawaambia wafuasi wa Ahlul-Bait alayhimus salam, ikiwa kwamba hili jambo amelisema Imamu Ridha alayhi salam kwamba kiongozi ni Imamu al-Jawadi alayhi salam, basi mtoto wa miaka 2 ni sawasawa na mtoto wa miaka 20. Mtoto mdogo wa miaka 7 ni sawasawa ni mtu ambaye anatoa maneno ya hikma na anaweza kujibu maswali na anaweza kufanya jambo lolote lile, maadamu kwamba hili ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wote wakakinaika, na hapo ndio ikaja sasa muda wa kuulizwa al-Imamu al-Jawadi alayhi salam maswali, na kwa siku alikuwa anaulizwa zaidi ya maswala 100 na zaidi, na yote alikuwa anayajibu kwa ufasaha. Na hapo watu wakarejea na wakapata pumzi kwamba ni kweli imamu aliachwa baada ya Imamu Ridha alayhi salam ni Imamu al-Jawadi alayhi salam. Na ni kwamba hili silo jambo la kwanza, na tukitambua kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni khairul anbiya, ni bora wa mitume, na vile vile wasi wake ni bora wa mawasi waliopita, na vile vile hata maimamu ni bora kuliko hata mawasi wa mitume waliopita. Na katika riwaya ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kumwambia, na hadithi ni mashuhuri kwamba ya Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, kwamba ewe Ali, daraja yako kwangu ni kama vile daraja ya Musa kwa Haruna, isipokuwa baada yangu hakuna utume. Kwa hiyo wewe ondoa utume, lakini ukija katika daraja ya uchamungu, daraja ya elimu, daraja ya maarifa, yote yaliyokuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yako kwa Ali bin Abi Talib, na vile vile yaliyokuwa kwa Ali bin Abi Talib yako kwa Hasan alayhi salam, yako kwa Hussein alayhi salam, vile vile yako kwa Imam al-Jawad alayhi salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hiyo akawaambia hili silo jambo dogo, bali ilitokea ni zaidi ya hapo. Bani Israil waliweza kumtuhumu Maryam alayha salam kwamba amezini. Kwa nini? Ni kwa sababu amepata mtoto pasina mume ambaye ni Isa alayhi salam, na wakataka kumfanyia rajman, kumpiga mawe. Lakini kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa asharat ilaihi, Maryam alayha salam akaashiria kwa hiki kichanga kidogo ambacho kimezaliwa, ambacho kina siku, ni hadithi, yani amezaliwa muda si mrefu, hana hata masiku. Fa asharat ilaihi qalu, kwamba asharat ilaihi, kwamba muulizeni huyu hiki kichanga ambacho kimezaliwa leo hichi. Chukulia mtoto wako amezaliwa leo, alafu unamwashiria kwamba vipi huyu mtoto umemtoa wapi, hali ya kuwa wewe haujaolewa. Na sote tunajua kwamba vipi amezaliwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Maryam alayhi salam akaashiria, kwa sababu alinuia kwamba hatawazungumzisha watu, akaashiria kwamba muulizeni huyu. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan, vipi tunaweza tukamzungumzisha au tukamuuliza mtoto ambaye bado ni mchanga, mahdi sabiya, amezaliwa leo, vipi tunaweza tukamuuliza? Inaingia akilini? Mtoto amezaliwa leo, tunaweza tukamzungumzisha tukamuuliza maswali kwamba umetoka wapi? Qalu, walipoambiwa namna hiyo, hapo hapo Nabiullahi Isa alayhi salamu akasema kuwajibu waliokuwa wanamtuhumu mama yake kwamba amezini, kwamba mtoto amempatia wapi. Qal inni abdullahi, kwamba mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Na hapa ni ishara tosha kwamba Nabiullahi Isa alayhi salam ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu, sio kama ambavyo wanaitakidi wenzetu kwamba ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Qala inni abdullahi, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitabi, amenipatia kitabu. Atani alkitabi waja'alani nabiyan, na akanijalia akanifanya kwamba ni nabii. Nabia kwamba anapewa ujumbe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha anawafikishia watu. Mtoto mdogo, watu wote wakashangaa. Kisha waja'alani mubarakan aina ma kuntu, na amenijalia kwamba ni mwenye baraka, ni mwenye kumea, ni mwenye kuleta mambo mazuri popote nitapokuwa. Isa ameitwa Isa liannahu kana yasihu fil ardhin, alikuwa anatembea katika ardhin, hakutulia katika sehemu moja kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila alipokuwa akifika inakuwa ni baraka. Ndio maana utasoma katika miongoni mwa vitu ambaye ni mumayizati ambavyo alisifika kipekee Nabiullahi Isa alayhi salam, aliweza kuhuisha maiti zilizofariki. Anapiga juu ya kaburi lake, anamwambia qum biidhnillah, na anasimama kweli kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule aliyezikwa wakati ule, haijalishi amezikwa jana au amezikwa miaka 100 iliyopita. Mubaraka ni yule ambaye aliweza kwenda kumgusa mtu katika kichwa chake, amesumbuliwa na ugonjwa wa mbalanga muda mrefu, anamwambia ishfi biidhnillah, kwamba pona kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anapona na kuwa sahihi. Nabiullahi ni yule ambaye Isa alayhi salamu ameweka miujiza kwamba vipande vitatu vya matofali vimegeuka vimekawa ni mkate na watu wakala wakashiba. Mubarakan, kwamba waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis-sala, na amenihusia kwa swala na kutoa zaka maadumtu hayyan, maadamu niko hai. Amenihusia swala, amenihusia nitoe zaka maadamu Niko hai. Akamwambia huyu ni Nabiullahi Isa alayhi salamu, aliweza kuzungumza hali ya kuwa ni mtoto mchanga. Vile vile Nabiullahi Yahya alayhi salam alipewa kitabu hali ya kuwa bado ni mtoto mdogo vile vile. Wa atainahu alhukma sabiyan, tukampatia kitabu, tukampatia hikma, ilmu, hali ya kuwa yuko mtoto mdogo. Sasa huyu ni katika Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namna gani tunaweza tukashangaa kwamba akawa ni imamu katika umri wa miaka 8? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mtihani li umma, ilikuwa ni mtihani kwa umma wa Kiislamu na bilkhusus katika umma wa Kishia, kwamba tunawezaje tukaongozwa na mtoto mdogo ambaye bado, au inaingiaje akilini kwamba tukaongozwa na mtoto wa miaka 8, sisi ambaye ni watu wakubwa, maulama wa kadha. Lakini baada ya kujibu masala mbalimbali ya kifiqhi, ya kiaqida, ya kijamii, watu wote wakatambua kweli huyu ndio Imam al-Muftaradu Taa ambaye amelituambia al-Imamu al-Jawad, al-Imamu Ar-Ridha alayhi salam. Sasa ma salli ala. Sasa hii ni moja katika nukta ambayo tumeonelea tuizungumze juu ya huu imtihani al-umma kwa al-Imamu al-Jawadi alayhi salam, kwamba baba yake amefariki yeye ana miaka 8 na amekuwa ni imamu kwa miaka 17. Amefariki hali ya kuwa ana miaka 25. Kwa hiyo Ahlul Bait alayhimus salam, ukitambua kwake ndiko utatambua kwa Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, na kwamba ni vipi amezaliwa na kughibu kwake mara mbili na kughibu ghaiba kubwa mpaka leo hii. Sasa tuangalie kwa dakika chache kwamba elimu ya al-Imamu al-Jawadi alayhi salam. Tumswalie Mtume. Kama tulivyosema kwamba Imamu al-Jawadi alayhi salam ili watu waweze kukinaika, kila siku alikuwa anaulizwa maswali, na maswali yale ili kujiridhisha na kutambua kweli huyu ndio imamu atuliachiwa. Lakini baadhi ya maswali mengine yalikuwa ni masala ya tuseme kama vile kumkejeli, lakini pamoja na hivyo aliyajibu. Moja katika majadiliano ya kiakida ambayo yamepokelewa kwa Imamu al-Jawad alayhi salam, aqada al-Ma'mun al-Abbas hiwaran maftuhan. Ma'mun al-Abbas aliandaa mazungumzo na majadiliano ya wazi. Yale majadiliano ya wazi baina ya nani? Baina ya Yahya ibn Aktham wa huwa marja'u ahli sunna. Huyu Yahya ibn Aktham ni marja'u na ni kiongozi wa ahli sunna wakati ule. Wa fi zaman wa baina al-Imam al-Jawadi wa huwa lahu 9 sanawat, na kati ya Imam al-Jawadi alayhi salam na Imam Jawadi wakati ule ana miaka 9. Huyu ni marja na ni kiongozi ambaye anarejelewa katika masala ya kiaqida. Mamun al-Abbas akaweka hiwar, majadiliano kati yake na Imamu al-Jawadi alayhi salam, majadiliano ya wazi. Qala Yahya, Yahya akasema, ma taqulu ya ibna rasulillah fil khabari alladhi ruwiya annahu nazala Jibrail ala rasulillahi wa qala ya Muhammadun inna Allaha azza wa jalla yuqri'uka as-salam wa yaqulu laka sal Aba Bakrin hal huwa anni radin fa inni anhu radhi. Unasemaje ya ibna rasulillah katika habari iliyopokelewa kwamba Jibrail alayhi salam Alishuka kwa Mtume na kusema, ewe Muhammad, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anakutolea salamu na anakwambia muulize Aba Bakrin hal huwa anni radhi, je, Abu Bakri ana radhi na mimi? Fa inni anhu radhin, hakika mimi Mwenyezi Mungu niko radhi na yeye. Qala al-Imam, Imam Jawadi akasema, inna hadha al-khabaru la yuwafiqu kitab Allahi, hii habari haiafikiani abadan na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tumemuumba mwanadamu na tunatambua yale ambayo yanamtilia wasiwasi, yanamtilia shaka nafsi yake, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu naye zaidi kuliko ule mshipa wa shingo. Maana yake Mwenyezi Mungu yuko karibu na mwanadamu kuliko hata yeye mwenyewe anavyojitambua. Iweje kwamba Abi Bakri, yani Mwenyezi Mungu yuko radhi na Abi Bakri, kwamba Mtume amuulize Abi Bakri, je, Mungu yuko radhi na Abi Bakri? Ina maana Mwenyezi Mungu hawezi kutambua kwamba Abi Bakri yuko radhi na yeye. Qala fallahu azza wa jalla khafiyu alayhi ridha Abi Bakri min saqtihi hatta sa'ala min maknuni sirrihi, kwamba Mwenyezi Mungu atambui kwamba yeye yuko radhi na Abi Bakri mpaka Jibrail amuulize, mpaka Mwenyezi Mungu amuulize Abi Bakri. Faqala Yahya, Yahya akasema swali lingine, waqad ruwiya anna mithla Abi Bakri wa Umar fil ardhin kamithli Jibrail wa Mikail fi samaa. Unasemaje juu ya hilo pia? Kwamba imepokelewa kwamba hakika mfano wa Abi Bakri na Umar katika ardhi ni kama vile mfano wa Jibrail na Mikail katika mbinguni. Unasemaje? Hii ni fadhila ya Abi Bakri na Umar. Kama vile mnavyomtambua Jibrail fi sama na Mikail, ubora wao na fadhila zao. Sasa fadhila zao ardhini ndo Abi Bakri na nani? Na Umar. Unasemaje ewe Imam al-Jawad? Qala al-Imam alayhi salam, wa hadha aidan yajibu an yundhara fihi. Na hii vile vile, angalia hata adabu ya Imam al-Jawad alayhi salam anavyowajibu. Anasema hivi, hili pia natakiwa liangaliwe. Kwa nini? Lianna Jibrail wa Mikail, kwa sababu Jibrail na Mikail malakani lillah, ni malaika wawili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muqarrabanin lam ya'si Allah qattun, wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala hawajamuasi Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote lile. Wayafaluna ma yu'marun, sio malaika, wanafanya yale wanayoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yufaritu ta'atahu lahdhatan, na wala hawajafanya makosa yoyote hata lahdha moja, hata sekunde moja. Wahuma, nao yani Aba Bakrin wa Umarin, Abu Bakri wa Umar, qad ashraka billahi azza wa jalla, yani kabla ya Uislamu walimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya Uislamu Abu Bakari na Umar wameabudu masanamu, wamemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka alipokuja mtume pamoja na Uislamu ndiko wakaja wakaingia katika Uislamu. Vipi unaweza kuwafananisha hawa wawili kwamba malaika Jibrail na Mikail wawe sawa na Abi Bakri na Umar, hali ya kuwa hawa hawajawahi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawa wamemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka mingi sana. Wa in aslama ba'da shirkin, hata kama kwamba walikuja kusilimu baada ya shiriki yao. Wa kana aktharu ayyamihima fi shirki billahi famuhalun ayushbihuhuma bihima, ni mustahili kuwafananisha hawa wawili na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Imam al-Jawadi alayhi salam akawajibu namna hiyo. Faqala Yahya ibn Aktham akasema, waqad ruwiya, na imepokelewa vile vile, annahuma, yani Abu Bakrin wa Umar, sayyida kuhuli ahli aljanna fama taqulu, kwamba Abu Bakari na Umar ndio wazee wa peponi. Unasemaje ewe ibna Rasulillah, ewe Imam al-Jawad? Ni riwaya imepokelewa kwamba Umar na Abi Bakari ndio wazee ambao watakuwa ni wazee wa peponi. Unasemaje? Faqala al-Imam alayhi salam, wa hadha al-khabaru aidan batilun. Hii khabar na hii hadithi vile vile ni batil. Batil vipi? Qala li anna ahli aljanna kulluhum yakununa shababan, kwa sababu watu wa peponi wote watakuwa ni shababu, watakuwa ni vijana, hakuna wazee peponi huko, wote watakuwa ni wazee, ni vijana. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akasema wa hadha alkhabar wada'ahu Banu Umayya limudadatu alkhabarin, na hii hadithi wameiweka Banu Umayya kwa sababu inapingana na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zinapingana au ni dhidi ya habari aliyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil Hasan wal Husain, kwa Hasan na Husain, bi annahuma sayyida shababi ahli aljanna, kwamba ni mabwana wawili wa vijana wa peponi. Na wenyewe akaigeuza kwamba kama hawa ni vijana wa peponi, basi fulani na fulani ndio watakuwa wazee wa peponi. Hii ni hadithi ambayo imewekwa na Banu Umayya. Qala Yahya, Yahya akasema waruwiya anna Umar bin al-Khattab siraju ahli aljanna. Riwaya imepokelewa kwamba Umar bin al-Khattab kwamba ni taa ya watu wa peponi. Madha taqul, unasemaje Imam al-Jawad? Kwa sababu ni mtoto wa miaka 9, anajua kwamba anaweza akashindwa. Qala al-Imam, Imam akasema wa hadha aidan muhal, hii vile vile ni muhal, mustahili, haiwezekani. Kwa nini? Lianna fil jannati malaikatullahi almuqarrabin, peponi kuna malaika wa Mwenyezi Mungu, tena malaika ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi na zaidi. Wa Adam wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Muhammad na Adam na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wa jami'ul anbiya wal mursalin, na manabii na mitume wote, la tadhi'u bi anwarihim hatta tadhi'u bi nuri Umar, kwamba wote hao malaika na Adam na Muhammad na mitume wote waliotangulia, yani wasiweze wakatoa nuru wakaangaza nuru mpaka waangaziwa na nuru ya Umar. Inaingia akilini? Malaika wa Mwenyezi Mungu, kuna mitume wa Mwenyezi Mungu, yani wote wale wasitoe nuru isipokuwa nuru ya Umar. Na hivi vile vile ni batil. Qala Yahya, Yahya akasema waqad ruwiya anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ali qala law lam ub'ath la bu'itha Umar, kwamba imepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema lau nisingetumwa mimi angetumwa nani? Umar. Madha taqulu fi hadha, kwamba ni katika fadhaili za miongoni mwa fadhaili za Umar ibn al-Khattab. Qala al-Imam alayhi salam kitabullahi asdaqu min hadha al-hadith, kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kikweli zaidi kuliko hii hadithi. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, amesema Mwenyezi Mungu wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh, na kumbuka pindi tulipochukua kwa manabii ahadi zao na kwako na kwa Nuhu. Faqad akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin fa kaifa yumkinu an yubaddila mithaqa. Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atawatuma, na vile vile Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba mimi nilikuwa mtume na Adamu alikuwa baina atin wal ma, alikuwa kati ya maji na udongo, kwamba mtume alikuwa ni nabii kabla hata kuumbwa Adamu alayhi salam. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuchukua ahadi kwa mitume wake aweze kubadilisha kwamba lau asingetumwa Muhammad angetumwa Umar? Na riwaya na hadithi mbalimbali ambazo zinaonesha hiwari kati ya Imam al-Jawadi alayhi salam na huyu ambaye alikuwa anaitwa Yahya, aliweza kuwajibu namna hiyo na masala zingine mbalimbali, na kadri siku zilivyokuwa zinaenda na masala zilikuwa zinaletwa na Imamu alayhi salam anajibu kwa ufasaha masala za kiaqida, masala za kifiqhi, masala za katika mihiwari za katika jamii.
Watu wote wakawa na imani na thika kwamba huyu imamu ni kweli ni miongoni mwa imamu ambao ni muftaradhu taa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan. Miongoni mwa hivyo vizito viwili ni wa itrati ahlu baitin, kwamba ahlu bait wa Mtume ambao miongoni mwao ni maimamu 12, na miongoni mwa maimamu 12 ni Imamu al-Jawadi alayhi salam, ambayo haikuwahi kupita katika umma wa Kiislamu na hata katika maimamu waliotangulia, kwamba imamu akawa ni imamu na ni kiongozi katika umri kama huo, lakini bifadlillah, kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akamwezesha imamu wake na Imamu al-Jawadi alayhi salam akaweza akatajawa akavuka hii marhala na kuingia katika marhala nyingine mpaka baada ya kuja kupewa sumu na mke wake na kufariki kishahidi. Lakini mwisho inshallah tuangalie hadithi mbili tu juu ya Imamu al-Jawadi alayhi salam, ni namna gani ametuaidhi au ametupatia mawaidha gani mimi na wewe tuweze kuwaidhika kupata mawaidha kwa Imamu al-Jawadi alayhi salam. Miongoni mwa mawaidha ya Imamu al-Jawadi alayhi salam, qala al-Imamu alayhi salam, inna Allaha ibadan yakhussuhum bidawami ni'amin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake maalum ambao amewawekea neema maalum haswa. Fala tazalu fihim, hii neema inaendelea kuwepo kwao. Mwenyezi Mungu neema ambayo Imamu alayhi salam anaikusudia ni mutlaqu neema. Inaweza kuwa elimu ni neema, mali ni neema, watoto ni neema, afya ni neema na mfano wake, kwamba hii neema itaendelea kuwepo kwao mabadhaluha, maadamu wataitoa ile neema. Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali, na katika mali yako ni haqu lisailin wal mahrum. Katika mali yako kuna haki ya wale wahitaji na ambao walionyimwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha hiyo neema kwako. Kwa hiyo wewe unaambiwa kwamba hiyo neema itoe. Ndio maana tumeambiwa tutoe sadaka, tutoe zaka, tutoe khumsi, tusaidie wasiojiweza, kwamba maadamu kwamba wanatoa, wanasaidia, wanafanya ile infaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hawa ni watu wangu na neema hii itaendelea kubakia kwao. Fa in manauha nazaaha Allahu anhum, wakizuia hiyo neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokonya kwa hao waja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewamiminia hiyo neema, na anaibadilisha na anawapatia watu wengine. Hii ni moja katika mawaidha ya Imamu Ridha, Imamu al-Jawadi alayhi salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali, ile mali itoe, wasaidie ambao wanahitajia kusaidiwa. Mwenyezi Mungu amekuruzuku elimu, ile elimu itoe kwa wale ambao wanahitajia, usilete pingamizi, usilete vikwazo. Moja katika wazee waliofundishwa huko nyuma na walimu wao ambao ni walikuwa wanafuata ile adabu wa suluku, adabu na kufuata zile njia za kutafuta elimu. Huenda kwamba sio amefikia katika qummatul ilmi, lakini kilele cha elimu, lakini ile adabu na suluku ya kutafuta elimu, akamwambia, aliambiwa na mwalimu wake kwamba hii elimu hata kama ni ndogo, lakini pindi ikihitajika itoe kwa namna moja au nyingine, usilete kisingizio na wakati wowote ule. Na leo hii hata kaambiwa usiku wa manane unahitajika wakati sehemu fulani, yuko radhi na yuko mwepesi, anaenda maadamu ana uwezo wa kufika. Na hadithi nyingine anasema, ma azmati ni'mati llahi ala ahadin illa azmati ilayhi hawaijin nas, Mwenyezi Mungu hajakuzidishia neema aliyokupatia kwamba umekuwa na mali nyingi, Umekuwa na afya zaidi, umekuwa na elimu nyingi, isipokuwa vile vile kathura adhumat ilaihi hawaiji nas, vile vile haja za watu zimekuwa ni nyingi kwako wewe. Kwa hiyo watu wengi watakujia wewe ili uweze kuwasaidia. Faman lam yatahammal tilka almu'na, ni yote yule ambaye hataweza kuvumilia yale ile mu'na yale masulia, arada ni'mati lizawal, kwamba ile neema kwamba inakuwa inaridhiwa katika kuondoka, iko hatarini kuondoka ile neema. Mwisho anasema lau sakana aljahilu makhtalafa nnas, kwamba jahil, yule mtu ambaye hajui, yule ambaye hatambui, hajui masala ya kifiqhi mathalan, hajui masala ya kiaqida mathalan, asijui masala fulani hata katika kijamii hajui, lau angenyamaza, makhtalafa nnas, watu wasingekhtalifiana. Kwa sababu yeye kwa kutokujua na akasema kwamba anajua, anaweza akatoa fatwa au akapoteza watu kuamini kwamba aliyosema yeye ni sawa, kwamba watu wasiojua aljuhal wangenyamaza, watu wasingeweza kutalifiana. Mmoja katika walimu wetu katika hauza, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alikuwa anatuambia masala yote katika fiqh masail islamia, hata kama unaijua kwamba jawabu lake ni kadha, lakini jiridhishe, nenda fungua kitabu, nenda fungua masail na hakikisha kwamba ni yenyewe ndo hiyo, basi hapo ndio umjibu kwamba ndiyo au hapana, halali au haramu, hata kama unaijua. Kwa nini? Kwa sababu lau ukajibu kwamba ni ndio au hapana, baadaye ukagundua kwamba nilikosea, huyo mtu uliyomjibu kwamba akasafiri masafa marefu na huwezi ukampata, mkapotezana, mawasiliano yakapotea, na huko unajua kwa sababu umeshamjibu, amejibiwa na alim, na huko yeye ataenda kuulizwa na atajibu, na yule aliulizwa na yeye ataulizwa na atajibu. Kwa hiyo ile masala ambayo ni makosa inaendelea kupanuka na kupanuka na kupanuka. Kwa hiyo Imamu anasema lau sakana aljahilu makhtalafa annas. Mwisho ndugu zangu, kama tulivyoambiwa na mwendesha ratiba, Imamu al-Jawadi alayhi salam ameishi miaka 25. Mu'tasim ambaye alikuwa ni kiongozi wakati ule alitambua kwamba Imamu al-Jawadi alayhi salam ni karimu Ahlul Bait alayhi salam, na ni watu wanamwendea, watu wanamiminika kwake kutafuta fatwa na kutafuta karam, na miongoni mwa wasia wake alikuwa anawaambia wafuasi wake, ikiwa unaenda sehemu basi beba vipande vya dhahabu, yeyote yule ambaye anakuomba basi unampatia, unamkidhia haja yake. Na Al-Jawad ni katika lakabu yake, Jawad maana yake ni kathirul aljudan, ni ambaye ni mkarimu zaidi. Alikuwa na mke wake ambaye alikuwa na Ummul Fadli kama tulivyoambiwa na mwendesha ratiba, na huyu alidanganywa na watawala waliokuwepo wakati ule, na alikuwa na wivu sana na mke wake mwingine ambaye ni mama yake na Al-Imamu Al-Hadi alayhi salam. Sasa kupitia hayo malumbano yaliyokuwepo, hawa mabwana wakaingiza sumu, wakaingiza maneno ambayo ni machafu, maneno ya fitna, mpaka huyu mama Ummul Fadl akaghilibiwa, akampatia sumu katika chakula. Wengine wakasema kwamba alimpatia katika zabibu. Imamu al-Jawadi alayhi salam baada ya kupewa hiyo sumu, Imam, kwa sababu ilikuwa ni sumu ambayo inasambaratisha fatak, hakuweza kuvumilia, akawa ni mwenye kuugua. Na huyu mama alipogundua kwamba Imamu al-Jawadi alayhi salam yuko katika hali kama hiyo, akawa ni mwenye kujuta, kwa nini nimemuua Imamu al-Jawad? Na Imamu alayhi salam akamwambia, Mwenyezi Mungu akupokonye kila ulichokuwa nacho na ufariki hali ya kuwa ni dhalil. Na kweli yule mama pamoja na pesa na mali alizokuwa nazo alizoahidiwa zote akazitumia katika matibabu, lakini haikufaa chochote, akafariki hali ya kuwa hana chochote. Na huyu aliyemghilibu huyu mama Ummul Fadhl, mauti yake aliweza kwenda kuangukia katika kisima kirefu na kuja kuokelewa, ameokolewa hali ya kuwa amefariki. Na hivyo ndivyo zilizokuwa dua alizoomba Imamu al-Jawadi alayhi salam juu ya watu ambaye walimfanyia madhila. Ndio maana hata mwendesha majlis anasema kwamba kifo chake kinafanana vile vile na kifo cha babu yake al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam. Namna gani kwamba aliweza kutiliwa sumu na mke wake, na vile vile huyu alitiliwa sumu vile vile na mke wake, na Imamu al-Jawadi alayhi salam akaweza kuondoka na kuaga dunia hali kuwa ni shahidi kwa kutiliwa sumu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa sayalamu alladhina dhalamu haqqa ali Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Inshallah, kwa baraka ya majlisi hii tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku afya, aturuzuku siha, na wagonjwa wetu walioko vitandani, na hasa shekhe wetu Sheikh Shabiri, Mwenyezi Mungu amfanyie sahali aweze kurudi katika hali ya kuhudumia jamii, kuhudumia wale ambao walikuwa na wahudumia na waliotangulia mbele za haki, akiwemo shekhe wetu Sheikh Ghulam Okera na wazee ambao walikuwa wanapatikana hapa katika msikiti huu, mfano akina Bidhari, Mzee Abdallah na wengine wote. Mwenyezi Mungu awapatie maghfira na warehemu huko waliko. Na sisi tuliko hapa inshallah ni wagonjwa na tuna wagonjwa majumbani, kwa baraka ya majlisi ya Imam al-Jawadi alayhi salam, Mwenyezi Mungu atupatie shifa na waponye wagonjwa wetu walioko vitandani birahmatika ya arhamar rahimin. Na kwa pamoja inshallah tutasoma dua amma yujibu al-mutarra mara tano inshallah. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu su. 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 Dua al-Imam al-Hujja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma kun liwalika al-hujjati ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi sa'a wa fi kulli sa'a waliya wa hafidha wa qaida wa nasira wa dalila wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi.